Nzuri umeshahudumu kote kote, kwa hiyo tutapazungumza pote.
Ndio.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa namna ambavyo umeelezea scenario hiyo, lakini bado lile lengo langu kuu la kunielezea kuhusiana na Chadema bado sijapata jibu kamili kutoka kwako.
Okay, Chadema.
Ndio.
Chadema kama Chadema mimi naiona iko mstarini, na kwa sababu iko mstarini, unaona nini iko mstarini?
Ndio.
Ni kweli kwa sababu ya ile process ya kucheleweshwa, ilicheleweshwa kwa sababu kwa miaka karibu sijui mingapi, mitano, sita au saba, ilikuwa dormant, sio? Ilipaswa kuanza kufufua. Watu wake wengi walikamatwa, unajua wakati wa Magufuli pia watu wengi walikuwa ndani, hata na Mbowe mwenyewe ndiye akawekwa ndani vile vile kwa miezi 8. Lakini kwenye kila eneo, iwe ni vijijini, iwe ni kwenye serikali za mitaa, hali hiyo uliyoona kitaifa pia iliendea huko chini. Kwa hiyo wamefuka, wameamka. Sasa baada ya kuamka wamekwenda chama ambacho kwa miaka 7 haijafanya kazi. Hivi kwa nini CCM leo hujiulize kwa nini sisi leo inaihangaikia? Si ni marehemu wale? Kwa nini unapata hofu na marehemu? Kwa nini unapata hofu na marehemu? Lakini kwa mwaka mmoja lazima uwape kongole. Kwa mwaka mmoja Chadema imeanza kujiunda upya toka chini na inafanya sasa uchaguzi wa kitaifa mwaka huu. Mwaka mmoja tu. Hebu Chadema sisi imefikia hatua hiyo, alafu kama itaamka.
Unaridhishwa na namna ambavyo tunasema uchaguzi huu na unaendelea ndani ya Chadema?
Siridhishwi. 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 Siridhishwi na
Sasa kwa nini unasema ipewe pongezi Chadema?
ndio inapaswa kupongezwa kwa jinsi kwa mwaka mmoja huu ilivyojiimarisha, imeenda kusajili watu karibu kila kijiji. Hiyo lazima ipongezwe. Katika mazingira haya ambayo kila kitu unazuiliwa, polisi wanakufuatilia kila hatua, mtendaji wa kijiji anakufuatilia, lazima Chadema ipongezwe kwa hili. Mimi hiyo haina maana ya kwamba sioni yanayoendelea sasa ya sura hii ya mgogoro. Sura ya mgogoro ina mambo mengi ndani yake. Kwanza utambue kwamba mgogoro kati ya Mbowe na Lissu sio ni mgogoro wa kutaka Chadema kujiimarisha.
Tundu Lissu.
Inataka kutoka kwenye hali iliyokuwa nayo kwenda kwenye kujiimarisha. Sasa huo ni mgogoro. Hata ndani ya familia yenu, nyie mkianza baba yenu kila siku na mtu akunywa pombe, mkaanza kupambana na baba yenu, na nimetoa mfano mbaya labda kwa sababu Mbowe sijamtuhumu kwa kunywa pombe.
Ndio.
Lakini natoa mfano ambao kila mwananchi ataelewa.
Ndio.
Mnakunywa, baba yenu anakunywa pombe, haleti chakula nyumbani. Mnakaa kikao, au kijana mmoja anaamka anasema, baba, sasa tumevuna mahindi, tunaenda kuuza sisi, sio wewe. Namnyang'anya yale mamlaka. Wanawake wa Kilimanjaro waliwahi kwenye semina moja kutuambia wanatamani kukata kahawa yote.
Ndio.
Sijui kama uliwahi kusikia hiyo. Wanatamani kahawa yote ikatwe.
Ikatwa.
Sisi hatukuelewa. Baadaye wakanatuambia tunakata kahawa kwa sababu wanaume wakati wa kazi zote tangu kuandaa shamba mpaka kupanda miche, kuprune, kufanya nini, kazi zote anafanya mwanamke.
Ndio.
Mwanaume anaweza kuja tu kidogo kutusaidia. Lakini kahawa ikishaiva, imevunwa ikaingia kwenye gunia, mwanaume ndiye anabeba anaenda sokoni. Akienda sokoni harudi nyumbani kwa wiki nzima. Mfuko umejaa. Anaenda kutafuta nyumba ndogo, anakunywa pombe. Sasa unapomsahisha huyo, haina maana ya kwamba familia ile imevunjika. Familia imejitambua, watoto wamejitambua. Sasa wanataka kumwambia baba, baba unatuhujumu. Sasa ikishafikia hapo hamna ugomvi. Achieni familia itamaliza mambo yake.
Baba amelipokeaje? Kwa sababu tupite kwenye mfano huu ambao umeutoa. Baba kaambiwa ukweli, baba kalipokeaje?
Baba anaweza kupokea vibaya, anaweza kupokea, si issue. Issue italeta
Na hiyo italeta faida gani katika familia? Na huku ushasema ameshaenda kwenye nyumba ndogo.
rasilimali za familia zitabaki nyumbani kwa sababu vijana watamkaba. Wataenda. Ndio wanawake sasa wameamka wanasema tutang'oa kahawa yote.
Ehe.
Sawa, hiyo ni hatua ya kuamka. Hatua ya pili, wanamfuata kule vijana kama wewe wenye nguvu. Baba si amelewa amechoka. Wanaenda wanakaa meza ile, wanamwahi baba, wanachukua jina hili si la kwetu, hela yetu tupatie, tunarudi nayo, familia itakula. Maendeleo hayo ndio kitu kinachoendelea sasa. Wewe ngojea tarehe 22 kama kutakuwa na kelele nchini. Yeyote atakayeshinda, awe Mbowe awe Lissu, wewe subiri tarehe 22 kama kutakuwa na kelele tena ndani ya Chadema, na utaona speed, hasa kama Lissu akishinda, utaona speed ya kwenda kumwondoa Samia 2025.
Utakata hii kama huamini. Wewe si Mtanzania?
Hapana, wewe ni mwanasiasa, kwa hiyo hayo nawaachia nyinyi.
Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai vati kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.